Yes, karibu sana kwenye Nondo. Tumekutana katika siku nyingine. Hope uko poa, uko sawa kabisa. La kwangu jina naitwa Mohamed Ngangambe. Nyuma ya kamera niko na Gaula, ndio producer wa show hii. Karibu sana kuweza kufahamu faida za vyakula mbalimbali, na pia niendelee kukukumbushia kwamba vyakula hivi ambavyo tunakupa faida zake wakati mwingine pia vinapatikana pale Jatu Supermarket. Jatu imejihakikishia kwamba inapatikana katika mikoa kadhaa ikiwemo Dodoma, Arusha, Dar es Salaam, ukifika Dar es Salaam Kinyerezi, Sabasaba pale kwenye viwanja vya maonyesho, Dodoma pale Majengo sokoni, lakini Arusha Said Kondo. Kila kitu kinaweza kuwa sawa na unaweza kupata bidhaa mbalimbali kupitia supermarket za Jatu. Cha muhimu ni kwamba install application ya Jatu kwenye simu yako ili uwe mjanja na uwe wa kwanza kuweza kuhakikisha kwamba zile network marketing zinakuwa zinafanyika kwa usahihi kabisa. Baadaye nitakuweza kukuonyesha ama kukufundisha kwa jinsi gani ambavyo utaweza kubook bidhaa yako kwa wewe mwanachama ama kwa wewe mwanachama mlaji. Kama umesahau kidogo basi nitakukumbusha hapo baadaye kidogo. Lakini leo tunalo dona. Ni kwa namna gani ambavyo dona linaleta faida katika mwili wetu. Karibu sana.
Haya sasa, hii hapa ni mpya kutoka Jatu PLC, yani unakula na kulipwa juu. Sio muda wa kula free sasa wewe. Kula, shiba na faida juu. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye Play Store, andika Jatu Market App au pitia kwenye supermarket zetu na mawakala wetu waliopo kila kona Tanzania nzima. Na Jatu sasa ni wewe mlaji na malipo yako kila mwezi. Tembelea supermarket zetu zinazopatikana Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar, Mtwara na kwingine kwingi. Unasubiri nini wewe? Jatu anakuambia kula ulipwe. Wasiliana nasi 0685 14 47 87 na 0685 14 54 21. Jatu, kula ulipwe.
Bwana, watu wengi wamekuwa mtaani huko wanazungumza kuhusiana na dona, na imekuwa story kubwa sana kwa sasa kwenda kutembea kwa mama lishe, kwenye baadhi ya familia. Unga wa dona umekuwa ni moja kati ya sehemu za maisha ya watu mbalimbali, na cha kufurahisha zaidi hata watu wa kipato cha chini kabisa kwa hivi sasa dona kwao sasa imekuwa ni afya, sio tu kama mwanzo kwamba changamoto za kiuchumi na kadhalika, lakini sasa hivi imekuwa kwamba wanaotumia unga huu inakuwa kwao ni bora zaidi katika kuboresha masuala mazima ya afya. Sasa licha tu kujua kwamba inaboresha afya, lakini inaboresha afya katika upande gani? Karibu sana, na leo lengo langu kuwa ni moja tu, kukupa tips mbalimbali uweze kufahamu unaboreka wapi hasa afya ukipata unga wa dona, na unga huu unapatikana pale Jatu Supermarket. Baadaye kidogo pia nitakutajia faida za sembe katika wakati ujao. Dona lenyewe lina faida kubwa sana kwenye mwili wa kibinadamu, hasa vitamini A ambayo inasababisha kuweza kuwa na ngozi imara, macho yaweza kuwa imara zaidi, pamoja na kuboresha baadhi ya virutubisho katika mwili na mwili wako kuwa imara zaidi. Lakini ukiachana hayo, pia dona lina faida kubwa nyingine. Kuna zile nyuzi lishe ambazo zenyewe zinakuwa zinasaidia katika kuhakikisha kwamba mmeng'enyo wa chakula unakuwa unarahisishwa zaidi, na hii inasaidia kwa wale ambao wana changamoto ya mmeng'enyo wa chakula, wale ambao wana changamoto zikiwemo zile changamoto za kuweza kupata choo. Lakini pia inakinga dhidi ya saratani katika utumbo mpana. Hii ni moja kati ya faida za dona. Lakini pia kwa yale maradhi ambayo yanakuja, maradhi ambayo hayaambukizi, kwa mfano kisukari tunazungumzia, lakini pia tunazungumzia shinikizo la damu. Dona ni moja kati ya sehemu ambazo zinasaidia sana katika kuboresha mfumo wako na kuhakikisha kwamba maradhi kama haya ambayo nimekutajia hayawezi kushambulia mwili wako. Kwa hiyo kuna wakati pia ukijaribu kutumia dona mara kwa mara itakusaidia sana kuweza kujiepusha na hili swala. Lakini pia hata kama uko na changamoto ya maradhi haya, ukitumia dona afya yako unazidi kuiboresha. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu kwamba kuna kiwango kidogo sana cha wanga. Kwa hiyo hii ni faida kubwa ambayo Jatu inaweza kukusogezea wewe Mtanzania. Ile dhana ya kula ulipwe, lakini pia jenga afya, tokomeza umaskini inapatikana katika kuhakikisha kwamba unatengeneza dhana zote hizi ambazo Jatu wamekuwekea na michongo inakuwa poa zaidi. Bwana, mimi naitwa Mohamed Ngangambe, na katika Nondo leo tunaishia hapa. Nyuma ya kamera ilikuwa na Gaula Matinito, lakini usisahau producer Josh Mero Kruger, naye pia amehakikisha kwamba script ya mchongo mzima inakuwa sawa. Tukutane katika wakati mwingine, na hii ilikuwa ni Nondo.